Na kwa bahati mbaya sana Fina hakuamini kuona kwamba Mwamba kumbe alikuwa ni mkauzu na alikuwa disminder, yani hajali chochote kile ambacho kilikuwa kikiendelea. Na mwisho wa siku akawa amembembeleza sana George na kumwambia kwamba naomba basi tukutane angalau tuweze kupata chakula cha jioni pamoja, lakini bado George alionyesha msimamo wake na kumwambia sina muda mchafu wa kuweza kufanya jambo hilo. Lakini baada ya bidada kubembeleza kwa muda mrefu na akasema kwamba atakuwa na mazungumzo ya muhimu sana na huyu jamaa, angeomba kadri anavyoweza, lakini mwisho wa siku Mwamba akaamua kukubali na wakaanza kutaniana taniana kana kwamba bana hivyo na hivyo. Lakini baadaye mwisho wa siku bibie ndio hivyo akawa amekubaliwa. Hakuamini yani kwamba da, yani mimi kuna mwanaume naweza nikatoka naye na akawa ananipotezea, ni kitu ambacho kikawa kinamzuzua kikweli kweli yani. Hey bwana, ile jioni walioisubiri ndio hiyo ikawa imefika. Mwamba akawa amegonga hodi na bibie Fina akawa amekuja na akamfungulia, karibu. Haya, asante. Okay, karibu sana nyumbani kwangu. Okay, nashukuru. Kwao nikae ama nichuchumae ama nikae kwenye ukuta ama nikae kwenye paa. Ah, basi bibi akawa anacheka tu kusikia hivyo. Basi naomba ukae bana. Basi jamaa moja kwa moja ikabidi akae bana. Unajua mpaka naogopa, sitaji jambo lolote lijirudie kama la kipindi kile. Ah, usihofu, hamna chochote kitakachojirudia please. Unajua ni mwanamke mrembo sana. Oh, na wewe pia mzuri. Sawa. Japokuwa nina hasira katika yote ambayo uliweza kunifanyia usiku wa ule wa juzi, ila niseme ukweli tu kwamba najikuta hasira yangu haidumu juu yako. Kiufupi ni kwamba sielewi kwa nini nashindwa kukasirikia. Au subiri kwanza kaka, usiendelee kuongea. Mimi bana naitwa Fina, na katika maisha yangu siku zote mi naishi kwa furaha na miemko yangu tu. Kwa ninapokuwa na matamanio basi nahitajigi mwanaume, na ninapokuwa sina matamanio basi sihitaji mwanaume. Kwa naomba usiende ndani sana katika maelekezo yako hayo unayoongea. Nadhani inatosha wenye urafiki hapo. Kwa hiyo unataka urafiki tu baina yako na mimi, si ndio? Akasema ndio, ndio ninachokihitaji. Ah, okay, sawa. Lakini baadaye Mwamba akawa amemsogelea bibia kimahaba jirani kabisa, mpaka bibia akasema nini? Akasema najua kwamba unanipenda, najua unanitaka, lakini kwa nini unaendelea kujiumiza moyo wako na kujiigiza kwa namna hiyo? Mimi naelewa kwamba unanipenda wewe, najua kwamba umetokea kunitaka kupindukia. Lakini bibie kwa aibu aibu ikabidi aseme bana, tutazungumzia hilo baada ya kula, naomba tule kwanza. Basi ikabidi aondoke hapo. Yaani maneno kuntu kadi jepoa ise. Basi baadaye Mwamba ikabidi kujisogeza sogeza mpaka kuelekea mezani ambako huko maongezi na mastori yalikuwa kama yote, lakini wakati huo wanaendelea kula. Basi Mwamba ikabidi kumuuliza bibie, umejuaje kwamba anapenda chakula hiki jamani, na muhogo au kitu kama hicho umechanganya na karanga umo na vitu kadhaa hivi, umejuaje kama anapenda chakula kama hiki? Lakini bibie akamjibu kwamba ni kawaida, ni chakula kinachopendwa sana na wanaume wa Kinigeria. Oh, kumbe ina maana umetembea na wanaume wengi wa Kinigeria na kuwapikia vyakula mfananio wa hiki. Akamgusa kunako bibie. George, unaongea nini? Hapana, siongei kitu. Hembu tuachane na hayo bana, naomba tule bana. Ah, okay, sawa. George amemgusa bibie panako. Basi bana, baadaye walipopata manjamati mwisho wa siku akarejea katika sebule na hapo akaanza kuyazungumza, ambapo Mwamba aliweza kusema maneno yake kadhaa. Alizungumza akisema kwamba nikushukuru kwa wakati wa kipekee ambao nimeweza kupata nikiwa pamoja na wewe, lakini kubwa zaidi ni kwamba nikupongeze kwa kusema kwamba wewe ni mpishi mzuri sana, sijawahi kuona katika dunia hii, lakini pia chakula chako sidhani kama ladha yake itaweza kuisha ndani ya mwili wangu, kwa sababu ni chakula cha kipekee ambacho sijawahi kula kabla na sitowahi kula tena zaidi ya mtu kama wewe ambaye una uwezo wa kupika chakula kama hiki. Sasa Mwamba baada ya kuyazungumza hayo akasema, nahisi huenda dereva wangu akawa yuko hapo nje ananisubiri, muda umeshaenda. He? Oh, una gari lako na una dereva? Hapana, mimi gari langu sina, ila nilikuwa nimepigia tu simu taxi. Hapana, labda nadhani nikusindikize mimi hapa nikupeleke na gari yangu. Hapana, usihofu, ngoja tu niende. Mwamba akasema nakushukuru kwa ukarimu wako, labda wakati mwingine utanipeleka, lakini leo acha nimeagiza taxi, acha tu inichukue taxi na inirudishe nyumbani. Basi baadaye ndio hivyo Mwamba akawa ameondoka. Unajua bibie, kitu kimoja ambacho hajajua, Mwamba anaishi maisha ya kishua kichizi yani, lakini namna ambavyo amejiweka kwa binti, binti anajua kama kwamba Mwamba ni jamaa mmoja tu wa kawaida. Ndio maana Mwamba alikataga zile pesa alizokuwa amepewa siku ile wamenyanduana. Sasa karudi home anakutana na mshikaji wake huyo ambaye kila umbea huwa anampasha pasha yani. Jamaa anamuongelesha lakini George hakuwa na time kabisa. Ni George alikuwa busy anacheka tu akiwa na chati na simu. Yaani kiufupi ni ile ghafla binivu imetokea tu kwamba yeye pamoja na Fina zimemechi tu, yani chemistry zao, yani wamejikuta wanaivana sana. Mwamba akaona Asilibuguze ili penzi jipya. Mwisho wa siku jamaa akaamua kupanda gorofani akaendelea na safari zake. Lakini bibie kumbuka kwamba bado hajamkubalia mwamba, lakini alimwambia tutaongea baada ya kula, na mara baada ya kula pia hakukubali, lakini bado wakaendelea tu kuchekacheka hivyo wanafurahiana. Sasa sijajua kama ndo imetiki au la. Ila kwa hili tabasamu la bibie Fina above 18, kwa sisi ambao tumepita pita kwenye baadhi ya mambo tunaelewa tu bana, kwa tabasamu hili Fina amekubali ndani ya moyo wake, basi tu anaogopa ile kumwambia mwamba. Haya bana, baada ya Fina kuwa katika furaha kubwa sana mara baada ya kuwa na ujirani huo na bwana George, sasa leo ameingia rafiki yake yule moja kwa moja akapitiliza chumbani akaenda kuchukua chaji, akasema bana, rafiki yangu samahani, nilikuwa nimesahau chaji yangu ya laptop hapa nyumbani. Akamwambia wewe ulisahau chaji? Haya sasa nipe habari. Akamwambia bana, mimi habari sina ndugu yangu, lakini hapa nilipo nina manjaa kama yote. Sasa baadaye Fina akamwambia bana, kama una njaa pole sana, chakula hakipo na sitaki uende ukapike kwa sababu mimi kesho nina jambo langu muhimu. We, una jambo lako muhimu kwa mimi shoga yako ni sile? Anamwambia sitaji uingie kabisa jikoni wala uchukue chochote kilichopo jikoni kwa sababu mimi na George tumekubaliana kwamba ndani ya wiki kama mbili hivi George anaweza kahamia hapa na tutakuwa tunaishi naye kwa kipindi hicho cha wiki mbili. Naamini kama marafiki tunataka tujenge bondi yetu tukae vizuri, lakini mimi unajua mpango wangu ni upi? Mimi nataka nimtumie kwa mwezi mmoja tu, yani ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu yule kaka alinifurahisha. Unajua je bwana George anajua mambo yule sopoa. Sasa nataka nikae naye kwa kipindi cha mwezi mmoja, baada ya hapo naachana naye kwa hivyo tu yani. Ile siku ilifika ambayo bibi Fina aliita kwamba ndiyo kesho ambayo bwana George atakwenda kufika nyumbani, lakini bwana George siku ya leo alikuwa anaandaa viwalo na anavipanga kweli kweli. Sasa rafiki yake anamwambia bwana George, inakuwaje issue ya ghafla namna hii? Yani ni kweli mwanangu unaondoka? Anamwambia ndio naondoka. Yani kiukweli ni kwamba nimempata mke wa maisha yangu. We, mke wa maisha yako sasa hivi? Anasema hakika nimempata mke wa maisha yangu, kwa sababu Fina ni moja kati ya mwanamke ambaye nimetokea kumpenda na kumwelewa zaidi kuliko kitu chochote kile katika sayari hii. Lakini jambo ambalo alifahamu ni kwamba Fina amesema atadumu naye kwa kipindi cha mwezi mmoja, baada ya hapo atampiga chini, kwa sababu lengo lake kubwa ni kuweza kumtumia kimahaba. Ikabidi basi mwamba baadaye afunge begi na kuweza kuondoka moja kwa moja kuelekea nyumbani kwa Fina. Basi mwamba moja kwa moja akawa amefika kwenye nyumba ya mwanamke na hapa wakaanza kuyapiga mastori mawili matatu. Lakini siku ya leo bibi akawa anamsimulia jamaa akimwambia kwamba mimi bana, katika maisha yangu yote niliweza kupitia hivyo ndivyo nilikuwa nimeishi bana. Kwa wazazi wangu na mimi tulikuwa hatujawahi kuendana, hasa hasa baba yangu, kwa sababu mimi darasani nilikuwa nashika nafasi ya 90 kati ya wanafunzi 100. Yaani mimi nikiwashinda watu labda nimewashinda watu 10. Kwa mimi binafsi nilianza kuijua pesa tokea nikiwa mdogo, na hasa nilikuwa nikipenda kuongozana na mama. We basi wanaendelea kusapotiana pale mastori mawili matatu, huyu anaendelea kuongea, huyu anaendelea kuongea. Lakini baadaye bana, mi pesa nilivyoizoea sana, na mwisho wa siku nikajikuta kwamba mimi pesa kwangu ndio kila kitu. Yaani nitakachotaka chochote kukifanya kwenye maisha nikawa mimi natumia pesa. Hata wale wanafunzi ambao walikuwa wananizidi darasani wakapata kazi, lakini mimi kupitia mabiashara ya mama yangu na ya baba yangu, kwa mimi nikawa natumia pesa tu kuwafanyia jeuli. Chochote kile ambacho wao hawawezi kukipata, mimi nikawa nakipata kwa pesa. Basi jamaa anashangaa, anamwambia kwa unahisi wewe unaweza ukamudu kitu chochote kile katika maisha kwa sababu una pesa? Anamwambia ndiyo, siku zote iko hivyo. Haya bana, usiku mambo yakaendelea kama kawaida, si unajua watu wazima tena bana. Pamekucha alfajiri na mapema, mwamba anaingia chumbani akiwa kwanza amebeba chai kama ile siku ya kwanza, na kama ambavyo kwenye episode ya kwanza movie yetu ilivyokuwa inaanza, mwamba alikuwa ameanza kuingia chumbani na mwisho wa siku akamletea bibie chai na varangati likawa zito. Sasa siku ya leo kaingia chumbani bana, ndio hivyo akamkuta bibie amelala, anaenda kumpelekea chai. Unadhani nini kitajili leo bibie? Je, atakubali chai? Bado atauwasha moto vile vile?